Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla mahali popote mlipo, naomba kuwasalimia hamjambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio katika taifa la Tanzania. Habari ambazo zinatufikia katika meza yetu ya habari ni kwamba kuna habari za kutisha zaidi kutoka gerezani ambazo zimeweza kuachiliwa na chama cha kiongozi wa mrengo upinzani Chadema, to be specific, chama cha demokrasia na maendeleo nchini Tanzania ambacho kinaongozwa na Tundu Lissu. Na kulingana na chama hiki cha kisiasa Chadema, kimetangaza mateso mabaya ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika gereza moja kule Tanzania. Ujumbe huu ningependa kuusoma kwa sababu ni barua ambayo imeweza kutolewa kupitia chama cha Chadema wakizungumzia mateso ambayo maabusu wanapitia. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama moja moja kutukabidhi like. Na ikiwa huja subscribe na kuomba tukaweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed, na sambaza hii link kuelekea group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Naomba kusoma ujumbe ambao umeweza kutolewa na chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini Tanzania, Chadema. Barua hii inasema hivi: taarifa kwa umma. Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimesikitishwa na taarifa kutoka gereza la Punda mkoani Mara anakoshikiliwa Yohana Kaunya, katibu mkuu mstaafu wa Baraza la Vijana Taifa. Ni kipi hiki kimempata? Tusome kuendelea chini. Kwa mujibu wa taarifa rasmi tuliyopokea, afya ya Kaunya ni mbaya akiwa chini ya ulinzi wa vyombo vya dola kutokana na kupigwa na mateso makali anayoyapata. Kumaanisha huyu jamaa ambaye anaitwa Kaunya anapitia mateso mabaya baada ya kutiwa mbaroni na kuwa chini ya ulinzi wa vyombo vya dola. Wanaendelea kusema hivi, taarifa inadai kwamba mateso haya ni tofauti na walioyapitia ama walioyapata yeye na wenzake walipokuwa kituo cha polisi kabla ya kufikishwa mahakamani. Kumaanisha mateso ambayo yalikuwa kabla ya kufikishwa mahakamani ni tofauti na yale ambayo anapitia baada ya kufikishwa mahakamani. Japo mahakama ya wilaya ya Punda ilitoa maelekezo kwamba yeye na wenzake walioumia wapelekwe hospitalini kwa ajili ya matibabu. Hadi sasa watuhumiwa hao walioteswa na vyombo vya dola hawajawahi kupelekwa hospitali wala kupatiwa matibabu kama ilivyoelekezwa na mahakama. Kumaanisha mahakama iliweza kutazama, wakaona hali ya kiafya ya Kaunya na wenzake walipofikishwa mahakamani ilikuwa imedhoofika. Wakaamrishwa kwamba wapelekwe hospitali ili waweze kukabidhiwa matibabu, lakini kufikia sasa hakuna hospitali wamepelekwa kulingana na vile agizo liliweza kutolewa na mahakama. Barua hii inazidi kuendelea kuchapisha na kusema ya kwamba taarifa za uhakika zinatufikia zinaeleza kuwa watu kutoka nje ya gereza mara kwa mara wamekuwa wakifika gerezani hapo na kuwapa mateso makali Kaunya na washitakiwa wenzake 29, kumaanisha kwamba wao wote kwa ujumla wako 30 wako kwa gereza. Lakini barua hii inadai kwamba kuna baadhi ya watu ambao hutoka nje ya vyombo vya dola ama kwa gereza hilo, wanaingia pale, wanawapitisha hawa 30 mateso ya aina mbalimbali. Je, swali, nani anawaleta? Nani anawafungulia? Kwa sababu kuna uwepo wa vyombo vya dola katika gereza hilo. Ni swali ambalo halina majibu, unaweza kujijazia wewe mwenyewe.
Sasa barua hii inaendelea kusisitiza na kusema ya kwamba washtakiwa hao 29 wanahusishwa na maandamano ya tarehe 29 huko Bunda. Miongoni mwao wapo watoto wenye umri wa chini ya miaka 18 ambao ni wanafunzi. Yaani inamaanisha ya kwamba wale ambao waliweza kutiwa mbaroni wako katika gereza hili ni wale ambao waliweza kukamatwa wakati wa maandamano ya 29, kwa sababu kuna uchaguzi ulikuwa katika taifa la Tanzania tarehe 29 Oktoba mwaka huu 2025. Sasa hawa ni baadhi yao ama wao waliweza kukamatwa wakati huo, lakini bado kufunguliwa mashtaka kwa sababu hamna ushahidi wa kutosha ni kipi ambacho waliweza kukifanya. Sasa barua hii inaendelea kusema ya kwamba ikumbukwe kuwa tangu walipofikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza hadi leo, Kaunya na wenzake hawajawahi kupelekwa tena mahakamani na hakuna sababu yoyote ya maana inayotolewa. Kumaanisha walifikishwa mahakamani mara moja, lakini hawajawahi rudishwa kule ili kuhukumiwa, kwa sababu mahakama yoyote duniani lazima inahukumu mtu ama mshtakiwa kufuatilia ama kufuatia ushahidi uliopo. Kumaanisha kama hawajafikishwa kwa mara ya pili, inamaanisha kwamba hamna ushahidi wa kuwashtaki, hamna ushahidi wa kuendelea kuwashikilia. Na inadaiwa ya kwamba kuna baadhi ya wale ambao miaka yao ni chini ya 18 ambao ni wanafunzi. Barua hii inaendelea kusema ya kwamba vitendo vinavyofanywa dhidi ya Kaunya na wenzake wakiwa chini ya ulinzi wa dola vinakiuka moja kwa moja sheria mbalimbali za kimataifa ikiwemo ya azimio la kimataifa ya haki za binadamu la mwaka 1948, mkataba wa kimataifa wa haki za kiraia na kisiasa mwaka 1966 ambao Tanzania ni mwanachama. Kumaanisha mwanachama, tuseme taifa la Tanzania ni baadhi ama ni miongoni mwa wanachama ambao wako chini ya sheria hizi za kimataifa lakini wanazikiuka. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na ubovu wake ibara ya 13(6)(e) inakataza mateso ya udhalilishwaji wa raia. Hata sheria za Tanzania zinakataa hizi ambazo wanaendelea kupitishwa. Barua hii inamaliza kwa kusema hivi: pia sheria ya magereza sura ya 58 inawataka maafisa magereza kuwahifadhi wafungwa kwa usalama, kuwapatia matibabu wanapougua na kuwalinda dhidi ya mateso na adhabu zisizo halali. Chadema inakemea vikali vitendo hivi vya kikatili visivyo vya kibinadamu na vinavyokiuka katiba, sheria za nchi pamoja na msingi wa haki za binadamu, na tunalitaka jeshi la magereza na vyombo vyote husika kuacha mara moja kutesa watu waliopo mahabusu na wawapeleke hospitalini kutibiwa kama ilivyoamriwa na mahakama. Tunaendelea kufuatilia kwa karibu suala hili na tutachukua hatua zote za kisheria dhidi ya wote wanaoshiriki kuvunja haki za binadamu. Barua hii imeweza kutiwa sahihi na Brenda Rupia, mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi. Kumaanisha changamoto zingali zinaendelea katika taifa la Tanzania, haswa kwa wale ambao waliweza kutiwa mbaroni wakati wa maandamano na baada ya maandamano ama uchaguzi uliofanyika nchini Tanzania. Hii ni haki kweli? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo kuwafahamisha yale ambayo yametufikia katika meza yetu ya habari kuhusiana na mateso yale ambayo baadhi ya Watanzania wanaendelea kuyapitia baada ya kutiwa mbaroni. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that at the moment we upload the video clip, you will be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is how the way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.